Tuelekee kwingineko ambapo mbunge wa Naivasha Jane Kihara na mwenzake wa Gilgil Martha Wangari wanasema kwamba serikali kuu inafahamu kuhusu visa vya utekaji nyara wa raia. Wawili hao wanamtaka Rais William Ruto kuwajibikia dhulma zinazotekelezwa na asasi za usalama ambazo wanasema zinalenga kuwatia uoga wananchi ili wasikosoe serikali. Aidha, wamemkashifu kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wa kwa matamshi yake kuwa utekaji nyara huo ulikuwa wa kujitakia na kuwa alikuwa naibu wa rais anahusika. Kauli yao inajiri baada ya vijana wanne waliotekwa nyara kupatikana maeneo tofauti, huku waliko wengine wawili ikisalia kitendawili.
Mheshimiwa Ichung'wa with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Hii ndio mambo ile tunasema this is not the government I voted for.
Tumeweka sheria za kutosha. Wale ambao wamekosea, sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani, hajui mtoto wake ako wapi for a month, hauwezi kuwa na amani. Hiyo sheria iko, wacha nao judiciary wafanye yao.